Anaitwa Kidaya Bashari, ni mtaalamu wa tiba mionzi kwa wagonjwa wa saratani na mtaalamu bingwa wa afya ya jamii. Ugonjwa huu wa saratani ni ugonjwa unaosababishwa na kugawanyika kwa seli za kiungo chote mwilini, ambapo hupelekea kuzaliwa kwa seli zenye ukubwa, umbo na uwezo wa kufanya kazi tofauti na zinavyopaswa. Hali hii hupelekea dalili hatarishi kwa maisha ya mgonjwa kama vile kutokwa na damu, maumivu, uvimbe, kuishiwa damu na kushindwa kufanya kazi kwa kiungo husika. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba ugonjwa huu wa saratani hauponi, lakini kwa uhalisia ugonjwa huu unatibika na kupona kabisa endapo mgonjwa atagundulika katika hatua za mwanzo kabisa za ugonjwa huu, kwa maana hatua ya kwanza na hatua ya pili, kabla ugonjwa huu bado haujasambaa kwenda kwenye viungo vingine vya mwili. Sasa ili mgonjwa aweze kugundulika katika hatua hizi, inabidi mgonjwa huyu aweze kufika hospitalini kabla hajaanza kuona dalili za ugonjwa huu wa saratani. Kwa maana ya mimi na wewe ambao bado hatujaanza kuugua, tufike hospitali ya rufaa ya kanda Bugando kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa awali wa saratani, ikiwemo saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti na saratani ya tezi dume. Huduma hizi zote zinapatikana hapa hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Kwa hiyo nitoe wito kwa wewe na wanajamii wengine wote, tutumie fursa hii kufika Bugando, hasa siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi ambapo tunakuwa tunatoa huduma hizi za uchunguzi wa awali wa saratani. Na endapo mgonjwa atagundulika kuwa na viashiria vya saratani, basi itabidi mgonjwa huyu afanye vipimo vya ziada vya uchunguzi ili tuweze kuhakiki endapo ni saratani au sio saratani. Na endapo atathibitika kwamba ni saratani, basi huduma za matibabu zinapatikana pia hapa hapa hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Kwa mgonjwa huyu ataanza tiba za saratani mara moja, ikiwemo tiba ya mionzi, tiba ya kemikali au tiba ya upasuaji. Lengo la hatua hizi ni ili kuweza kutibu ugonjwa huu na kuweza kuumaliza, kwa maana ya mgonjwa aweze kupona kabisa, au kuweza kucontrol zile dalili hatarishi, kwa maana kama mtu anatoka damu, mtu anapata maumivu makali. Lakini pia kwa wale wagonjwa ambao ugonjwa umeshasambaa, tuweze kumpa tiba shufaa, kwa maana ya tiba ya kuweza kudhibiti hizi dalili hatarishi, kwa maana ya mtu huyu ataendelea kuishi na ugonjwa huu mpaka mwisho wa maisha yake, lakini anaendelea kupata huduma za mara kwa mara ikiwemo dawa za maumivu na tiba hizo za kukausha damu mpaka hali yake itakapokutengamaa. Huduma zote hizi zinapatikana hapa Bugando, kwa hiyo hamna ulazima tena kwa mgonjwa huyu kutoka kanda ya Ziwa kwenda Ocean Road au hospitali nyingine mbali na hapa. Tunashukuru sana serikali imewekeza mashine za matibabu, kwa hiyo tunatoa tu wito kwa Watanzania wote wa kanda hii ya Ziwa kuweza kufika hapa Bugando kwa ajili ya huduma za uchunguzi wa awali, uchunguzi wa kuhakiki saratani, lakini pia matibabu ya saratani. Asante sana kusikiliza.